Ninamshukuru Waziri wa Ardhi Jerry Silaa akanilipia uwanja wangu wa mahali pale ninakokaa.
Pate tabu.
Mwambie anisubiri.
Ehe. Hizi za jiji. Mkurugenzi ana exemption.
Anaweza kitoa, anaweza, kwani anayetaka ni exemption.
Eh? Eh, sema hana fedha ya kulipia umilikishaji, naomba msaada kwenu mzee.
Kalipe hizi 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 kwa sababu hizi ni 98,000.
Zipi? Hizi. Eh.
Hizi tunaweza tukamwomba mkurugenzi akazitoa, haina shida.
Hii unayo mama?
98,000. Kwenye hizi fedha ukiondoa hizi 98,000 unazo,
Ah, hizi fedha 98,000 unayo? Hii kontra namba yake iko wapi? Kontra namba yake iko wapi?
Haijatoka bado.
Haijatoka. Nani anamtolea?
Tukianzisha ndo itatoka, kwa sababu hii lazima ilipwe, kwamba uandike tu tumo exempt.
Anzisha basi toka nitamlipia mimi.
Tatizo langu nimekuja hapa nifuatilie sehemu ninakokaa. Nimejenga vyumba vyangu viwili, sina uwezo wa kulipia uwanja. Kama mimi sina uwezo, sina hata mtoto, unavyoniona sina mtoto. Na nashukuru kwa siku ya leo nilipofika mahali hapa, nimewakuta viongozi, nimewaambia shida yangu na nimempata kama kiongozi wa serikali. Wamekwisha kunilipia uwanja wangu, uwanja mmoja wamenilipia. Ninashukuru sana kwa serikali yetu inayotutetea na sisi wanyonge, na Mungu awabariki.